Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi tastaqama bihi as-salihati wa qamat bikalimatihi al-ardhina was-samawati الباقي على مر الدهور والسنوات يسبح الرعد بحمده ومن خيفته القائنات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخاشعين والخاشعات من أكملت به معاني الإنسانية وعظيم الصفات وخاتم النبيين بختمه النور المرسلات ومن أتى الوسيلة والفضيلة وأعلى الدرجات. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika kikao chetu hichi adhim sana. Kwa wale wanaotufuatilia na kutusikiliza katika vipindi vyetu, ama ni moja katika neema ya kuyafata yale ambayo mazuri na yaliyokuwa bora tunayoyaeleza, kwa sababu katika maisha yako huenda ikawa ni msaada mkubwa ambao msaada ule utaupata katika maisha yako, pengine ikawa hujaupata msaada ule kwa mtu mwingine, lakini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa elimu ambayo tutakayoitoa, huenda ukaupata msaada ule. Pengine hujajua mambo haya na hujajua ulimwengu unakwenda vipi na wala hujajua dunia inakwenda vipi, lakini kupitia mada zetu, kupitia dua zetu, ukaweza kuelewa jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ujikinge, jinsi gani ujitengeneze, jinsi gani ujifanyie kwa uwezo wa Allah, ili mradi uweze kupata maisha yaliyokuwa bora na uweze kupata afya iliyokuwa bora na uweze kupata bahati ambazo wengine wanazipata lakini wewe huna. Sasa leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitakuonesha ni jinsi gani maruhani au arruhaniyat, hawa maruhani ambao wapo katika rihlatu samaa, wapo katika mbingu za ardhi. Maruhani hawa arrahmatul udhma, jinsi gani wanaweza au jinsi gani wanaweza kutumiwa katika kuleta faraja katika maisha yako na kuleta tunasema bahati katika maisha yako, au na kuleta maisha yaliyokuwa bora kutumia arruhaniyat, hawa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mfumo ambao leo nitaueleza. Kuna mambo makubwa ambayo huyaelewi, lakini leo nitakufumbua macho, tuanze safari yetu ili uweze kujua. Kwanza uelewe ma maana arruhaniyat, nini maana ya maruhani. Nikisema ruhani, ruhaniyati malake ni wale malaikatur rahmani almuadhimina fi samai, ni wale malaika Mwenyezi Mungu ambao wapo katika mbingu zake wanamtakasa Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Lakini hawa maruhaniyati kuna namna mbili, kuna hawa malaika lakini na kuna majini ambao wamesilimu, ambao ni wema. Sasa hawa majini wema wanajifananisha au maisha yao au utaratibu wao wa kuishi wanafanana na hawa malaikatur rahman, lakini hawa tu la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hawa malaika wao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafata amri za Allah, wala yakuluna wala hawanywi, wala yashrabuna wala wao hawanywi wala hawali. Lakini ruhaniyat anaweza kunywa, ruhaniyat anaweza kula, ruhaniyat anaweza kufanya haja kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomuumba. Sababu ruhaniyat ni katika majini. Allah anasema wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna. Katika majini kuna majini Waislamu. Sasa katika hawa majini Waislamu waliokuwa wema ndio wanaitwa arruhaniyati.
Hawa ndo maruhani. Sasa leo nitakuonesha ni jinsi gani, ni dua gani au ni maneno gani unaweza ukayafata katika maisha yako, au ni dua gani ukazifata katika maisha yako ewe mwenye majini ya kiruhani, alafu ukaweza kupata utajiri. Sio, unanielewa vizuri? Na ukaweza kupata mali, na ukaweza kupata bahati, na ukaweza kupata kuitwa katika sehemu za kazi, na ukaweza kuwa wewe ni sharafu, mtu mwenye cheo kikubwa. Kuna maneno gani tunaangalia katika series mbalimbali, katika michezo mbalimbali ambayo inaektiwa na hawa actors tunawaita katika nchi za mbalimbali. Unaona jinsi gani wanavyotamka maneno yale, maneno wakitamka, mfano jini akiyasikia yale maneno kwa matamshi ya lugha ile ambayo jini anaielewa, jini yule anatii amri. Tumeona katika filamu mbalimbali, kwa mfano Merlin. Merlin ni filamu ambayo ukiangalia katika nadharia yale matukio ambayo yanafanywa mle ni matukio ambayo yule Merlin alikuwa akitamka maneno, lakini yale maneno akitamka, akizungumza labda gilasi, akiambia labda ukuta, akiambia sehemu, ni yale ni maneno. Wenzetu wametuacha mbali, wao wamekwenda katika vitabu vya aina mbalimbali, wamejifundisha vitu mbalimbali, kwa hiyo wanaweza kupangua, wanaweza kusema na maneno ambayo maneno yale yakaweza kuwa arrahmatul udhma, yakawa maneno makubwa ya aina mbalimbali. Kwa hiyo na sisi Waislamu, kwa watu ambao tuna elimu zetu, tunajua mambo haya, yako maneno, ziko dua unaweza kuzifanya katika maisha yako ewe mwenye maruhani, alafu ukaweza kupata utajiri. Leo nitakufahamisha Allatifatu Sabia. Allatifatu Sabia maana yake nini? Allatifatu Sabia ni nyiradi saba, nyiradi saba au maneno aina saba ambayo maneno hayo anaweza kutamka mtu ambaye anataka ufalme mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufalme wa utajiri, ufalme wa mali, ufalme wa ndoa, ufalme wa dhahabu, ufalme wa kila kitu, na atiiwe na watu wote, wale washirikina wote wa kichawi waweze kumuogopa wakamtii, na majini yote yakamtii. Akizungumza tu jini toka, basi jini lile linatoka. Akiomba dua zake mwenyewe, akitamka maneno yake mwenyewe, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi lile jini linaweza kutoka. Na hasa hawa maruhani awatumie vipi ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafanikiwa katika jambo lake. Fa awwalu, jambo la kwanza, mimma alayhi al-i'timadi, lazima mtu atambue, wa yuhasilu bihi al-irshadi, lazima mtu ambaye anataka kuzungumza na maruhani au anataka kuwa na cheo au anataka kuwa na mali kupitia maruhani, yuhasala bihi al-irshadi, jambo la kwanza yeye mwenyewe nafsi yake iwe al-irshadi, imetoharika. Nazungumza kutoharika kwa nguo, kutoharika kwa nafsi, kutoharika kwa ibada. Yuhasala bihi al-irshadi, awe ni mtu ambaye mwema. Sawa, jambo la kwanza. Liyusallama faarahu min almurud al-intiqadi. Jambo lingine la pili, awe ni mtu ambaye ametangulia katika ibada. Yani mtu ambaye huyu anasema mimi nina maruhani, au mimi nataka nahitaji nipate msaada kutumia labda maruhani, au nipate vitu vya aina mbalimbali kutumia dua hizi, kutumia labda majina ya malaika na mambo mengine, basi irshaduhu mawadhilu intiqadi, lazima awe ni mtu ambaye mwenye kufanya vitu vilivyokuwa viko mbele zaidi ya ibada. Kwa mfano swala za sunna, swala za usiku, ibada za dhikri, sawa, kukaa peke yake kumwomba Mwenyezi Mungu, akaamka usiku, tatajafa junubuhum anil madaji yad'u rabbahu khawfan wa tamaa, na mambo mengine. Sawa. Wal haqiqiyatu almushahadaini ila hidmi ruhaniya, alhaqiqatu shabalaini biilmi alhidami ruhaniya. Lakini jambo la pili, ajue katika elimu za maruhani ni elimu kubwa zinahitaji uhakika. Almutakassaraha bi'irfali shar'i, lazima ajue kwanza elimu za sheria, manake anaweza akawatumia hawa majini kwa vile anavyotaka yeye. Maana majini unapoomba dua majini wema wanashuka. Sasa majini wema wakishuka, unapokuwa una tamaa ndio utasema bwana wewe ushashuka, nenda kamkamate bwana Tengeza, kampige kitu kimoja tu aweze kuanguka, au nenda kwa nyumba fulani kafanye uadui, uadui ule Ukaweza kuleta madhara. Kwa hiyo lazima awe alilmi ruhania, awe na ujuzi wa elimu za kiruhani. Hii jambo la kwanza. Lakini vile vile ma latfu almutaamirina bilisanihi alarabiyati labasaha min fadhiha, lakini maneno ambayo atakuwa anatamka lazima yatakuja bilisani alarabia, kwa maneno ya Kiarabu au alajamia, au kama lugha za Kiajami. Nikisema alajami, hizi ni lugha ambazo walikuwa wakiamrishwa maruhani kwa kutumia lugha hizi za aina mbalimbali, yani matamshi yale niliyozungumza nyuma kwamba kuna matamshi ambayo mtu anaweza akatamka, lakini matamshi yale yakawa ni toa, yakawa ni dua, lakini wengine hawaelewi matamshi yale yanakuja katika njia za aina gani. Kwa hiyo tunakwenda al-latifatul ula, dua ya kwanza ya kuwashusha maruhani, au kataka jambo lako lolote. Nitakueleza jambo gani katika hili ambayo nalieleza. Al-latifatul ula, al-latifatul ula, uradi wa kwanza unasoma hii bismillahil qawiyul azim, bismillahil qawiyul azim, awwalu ta'ati hamalatul arshi wa hiya al-asmaa. Hii bismillahil qawiyul azim ni latifu ya mwanzo au ni dua kubwa ya mwanzo ambayo allati, dua ambayo taati hamalatil arshi wa hiya al-asma, dua hii ndo ambayo ya kwanza kabisa ambayo itatii hamalatul arshi katika ule uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kule kutaka lile jambo lako. Lakini kuna maneno sasa uyazungumze. Tia udhu wako vizuri, elekea kibla, swali swala zako za dua aina mbalimbali, halafu tamka maneno haya, tamka maneno haya, lakini mimi nitatamka vile walivyokuwa wanatamka wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi nikitamka maneno haya, kama una jini wa ruhani au una jini wa mbaya mbaya hivi, akisikia maneno haya, kama itakukwaza kwako utasikia baridi, utapandisha, utapiga kelele, lakini haya ndo maneno ambayo nayatamka, tena nitayatamka kidogo kidogo ili mradi uweze kuyajua. Lakini kwa maneno ya Kiajami au maneno ya Kiibrania waliokuwa wakitumia hao watu waliopita, wataalamu wa tiba hizi. Neno la kwanza anasema bihakalaji bijamalatin yaqtari miiqtari misbilun shahawanin shahawanin bijamurin malihunin. Tafsiruha bilarab, neno hili tafsiri yake kwa Kiarabu ni nini? Al-latifatul udhma ya kwanza tafsiri yake ni hii: ya Allahu anta alwahidu anta as-samadu anta alqadiru anta alhayyul qayyum rabb kulli shay'in wa ilahu kulli shay'in wa alimu bi kulli shay'in wa qadirun ala kulli shay'in la ya'zabu anka mithqala dharratin shay'in ta'allaita fala turadda. Angalia, katajwa kumbe Mwenyezi Mungu katika lugha hii, lakini lugha ya kuitaja ni lugha, imekuja lugha nyingine mwanzo, lakini chini anazungumza Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe mmoja, anta samad, wewe ndio mwenye kukusudiwa, anta alqadiru, wewe ndio mwenye kukurudia. Kwa hiyo dua hii utakapoisoma dua hii ya kwanza, basi unawashusha wale maruhaniyati na unashusha lile unalolitaka, kama ni mali, kama ni nini, unalirudia rudia neno hili, ya Allahu ya ahadu as-samadu anta al-qadiru anta al-hayyu al-qayyum rabb kulli shay'in wa ilaha kulli shay'in wa ilmu bi kulli shay'in qadirun ala kulli shay'in la ya'zabu anka mithqala dharratin ta'allaita fala turadda. Hili neno unalirudia rudia walau mara 82, lakini kwa neno la Kiajami na kwa neno la kilugha ambayo ukizungumza kwa haraka, kwa mfano watakuamrisha wale majini, waweza kusema bihatidun bijamlatin yaghfarin mikahilu sahilu shahwani shahwani yujamaani milahatuni milahatuni. Yani haya ni kwa maneno ya kilugha ya Kiajami na Kiibrania na lugha ambazo walikuwa wakitumiwa na hawa wataalamu wa lugha hizi, wataalamu wa mambo haya, wale maruhani ikawa sasa wanatii. Waalam, najua anna hadhihi alasma, haya majina niliyoyataja, idha takallamta biha, utakapoyazungumza, wa anta dha'iru min ad-danasi, na wewe umetakasika kwa huna mambo machafu, huna mambo mengine, dhaharatka thawab al-ba'dha mukhallisul qalbi nazalat ilayka malaikatan min an-nuri. Ukitamka maneno haya wanashuka malaika wa nuru. Sijui unanielewa vizuri eh? Wanashuka malaika wa nini?
Wanashuka malaika wa nuru, sawa, malaika wa nuru. Fanazalu, wanashuka samawati wal ardina, wanatoka huko walipo. Mukhallisul qalbi nazalat ilaika, wanashuka kwako malaika. Istakhdilu bil arwaha, sawa, wanakusanyika hawa malaika. Wa fi dukhuli ala salatini, na wanakuingiza katika ufalme. Nini maana kuingizwa katika ufalme? Kuingizwa katika ufalme ni kuingizwa katika neema baada ya kuwa una dhiki, una matatizo, una mitihani, una mapigo, ushafanyiwa uchawi, ushafanyiwa ubaya. Kwa hiyo hii dua ya kwanza ya kuwaita hawa maruhani na kuomba kwa Mwenyezi Mungu dua hii, basi unaingizwa katika salatin, ufalme. Walqubul, na jambo lako lolote hapo utaliomba, walqubuli, utakubaliwa kwa dua hiyo. Utakubaliwa. Mimi nataka sawa, niweze kuwa na amali, niweze kuwa na utajiri, niweze kuwa kwa baraka za malaika hawa, kwa baraka za Allah, kwa majina yako, kwa baraka za uwezo wako Mwenyezi Mungu, ya Allahu, ya Allahu antal wahidu samadu alladhi ashadda alhayyul qayyum. Unasoma dua ile, basi wa aqdi wal qubul, kukubaliwa kwako sawa, wal anas wadhiki wa qada'i alhawaiji, na utakidhiwa haja zako. Hakuna ambaye hataki haja, kila mtu ana matatizo, aliyetupiwa majini, aliyekuwa hana pesa, aliyekuwa hana paundi, aliyekuwa hana. Kwa hiyo kuna haja ambazo utakidhiwa. Wastihdharu, tunakwenda sasa hapa, wastihdharu ruhaniyati aluluwiya, na watahudhuria pale maruhani, arruhaniyatu aluluwiya, maruhani wakubwa. Wayatasarrafa fil hijabi wan nashri wadhahri fiha ridha Allahu ta'ala, na watabeba yale matakwa ambayo wewe umeyaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale mambo ambayo umeyaomba basi yatakwenda kukidhiwa, yatapelekwa kwa Mwenyezi Mungu. Watabeba ule ujumbe wako, watakwenda mpaka kwa arshi ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mja wako huyu fulani ametuita sisi, ametuita sisi, tumefungua baadhi ya sehemu, mbingu hizi, nida yake hii tumeibeba, tumeileta kwako, anaomba mja huyu kupitia majina yako ya Allah, hebu mkubalie jambo lake hili. Basi pale pale jambo lako linakubalika. Lakini watu hawayatambui, hizi ni elimu pana, unahitaji uweze kujua mambo haya kwa upeo mkubwa. Kwa hiyo wa qada'i alhajati takallamta biha wa anta dha'i min ad-danasi ataka aljibali waludhmati. Lakini vile vile unapotamka maneno haya, basi hata majabali unaweza ukayatoa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni moja katika bakora iliyokuwa kubwa. Lakini allatifatu sani, uradi wa pili ambao unaweza ukakupa utajiri, ukakupa mali na maruhani wakakutii, wale maruhani ambao wanasema maruhani wa fedha, almukhtalafi bimalaikati rahma. Allatifu wa pili au uradi wa pili unashuka na malaika wa rehma. Na wewe unataka rehma, rehma zipo katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini rehema zile usipate wewe, sawa? Wadhahiru alaihim, zikudhihirikie katika maisha. Maisha yako inahitaji rehma, zikudhihirikie rehma. Kwa mfano rehma nini? Kuzaa ni moja katika rehma, kupata utajiri moja katika rehma, kuolewa ni moja katika rehma, kuondokana na mikosi ni moja katika rehema. Asmaul malaikati kulluhum. Sasa hii latifu wa pili, kuna majina ya malaika wale ambao wakubwa. Kwa mfano Israfil alayhi salam, wa hadhihi alasmaa maktubatin ala jubaili iqbaili almalik almuwaffaq ala yamin alqadra. Kuna Israfili, majina ila Israfil, kuna bijamigi alarwaha, lakini malaika wengine wale ambao tayari ambao Mwenyezi Mungu amewapa cheo na kuwapa hazina ya maeneo maalum, kwa mfano Mikail, kwa mfano Israfil, Israil, Malakul Mauti. Basi hawa ni malaika ambao Mwenyezi Mungu amewapa maeneo maalum. Sasa kuna maneno ambayo unaweza kuyataja utaji wa pili. Neno gani? Nahaitu mataitu samasaman simiman binaya yaghbila hatuli bimujin huwa kharaju. Angalia maneno hayo, utaona maneno kama sio ya Kiarabu, ndiyo ya kilugha ya Kiajami na Kiibrania na lugha ambazo zimetumika kuzungumza. Na ndio maana anazungumza maneno haya, wenye majini tayari wanapandisha katika maeneo mbalimbali, waliokoko Holland, waliokoko Marekani, waliokoko mimi sitojali, nataka wewe upoe, ndio maana nimekuja hili. Tafsiru bilughatul arabia, maneno haya kwa lugha ya Kiarabu maana yake nini? Maana yake ni antal mutajabbara abil mutajabbaruna anta almunkiru aina almutakabbiru anta alhayyul qayyum Ajibu ya ma'shara al-a'wani biidhnillah. Tafsiri yake maana yake anta almutajabbara, ewe Allah, wewe ndo mwenye almutajabbara, wewe ndo mwenye nguvu, wewe ndo mwenye nguvu ya walio nguvu. Anta almutajabbaruna, wewe ndo mwenye nguvu kuliko majabari wote katika dunia. Sawa, anta almutakabbir, wewe ndo mkubwa. Anta almutakabbiruna, wewe mkubwa katika wale waliokuwa wakubwa. Anta alhayyul qayyum, wewe ndo aliyekuwa hai na mwenye nguvu. Ajibu, jibuni ya maashara al-awani biidhnillah, enyi wote mliokuja hapa kwa idhni ya Allah, enyi watu wote mliohudhuria hapa kwa uwezo wa Allah, enyi watu wote mliokuja katika kikao hichi. Maanake ukisoma dua hizi mara nyingi sana wanakuja malaika, wanakuja maruhani wema, wanakuja, yani kuna vitu vinakuja pale vilivyokuwa wema. Kwa hiyo hapo itakuja neema na nuru. Alam, lakini jua ahi, ewe ndugu yangu, inna hadhihi al-asmaa al-mudahhara, haya majina ni majina yaliyotoharika bwana, sawa. Idha takallamta biha, ukiyatamka maneno haya, taddat risasu biljabali luadhimuha, hata lile jabali ukilitaja kama lipo karibu, basi litakuadhimisha wewe, litajua umetamka maneno makubwa. Wasaarat min jamii alarwah almalaikati kulliha, na malaika wote ambao wanakuja katika kupeana zamu katika dunia, kama malaika unavyojua, kama unavyojiona wewe una ofisi yako, wanaingia hawa, kitoka hawa, wanapishana zamu. Na malaika wa Mwenyezi Mungu katika dunia hii, kila malaika wanaingia kwa zamu na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea katika njia mbalimbali. Walijamii arwaha na walijamii arwaha aljinni, na majini wote watakuitikia, ila alhudhuri baina yadaika, watahudhuria hapo katika kikao chako hicho kitukufu, kikao cha maruhani. Sawa, baina yadaika. Wa hammul malaikatu baydun ilayhi alwanuhu minan nuri wal abyadu, na malaika wakija hapo watakuja na nguo nyeupe zilizokuwa zimekuja na nuru. Wewe huwaoni, lakini tayari washahudhuria. Kuna dua hii mimi niliifanya mimi mwenyewe, nilijaribu huu radi au nilijaribu kufanya hili ndani ya usiku, basi niliona watu walikuja katika nguo nyeupe tena warefu, halafu wamekamata mikono, wengine wamekuja na takbir, wanasema Allahu akbar. Nimewaona mwisho, nimewaona kwa macho yangu mimi mwenyewe, lakini siwaoni sura, naona tu mikono na sura zao zimefunikwa, kwa sababu huwezi kuona sura ya malaika au huwezi kuona sura ya ruhani aliyekuwa mkubwa katika sura ya kawaida. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sitaki nivizungumze hapa katika njia maalum. Wa minal malaikatu baydhun nuri, na kuna malaika wanakuja katika njia za nuri, wal abyadhu wa hiya asma albahimma, na wanakuja katika kulisikiliza au kusikiliza ile dua ambayo wewe umeisoma kwa ajili ya kutafuta mali na utajiri na neema. Utajiuliza, sasa shekhe, hiyo dua inafanywaje? Kunahitajika vitu gani vipatikane? Hiyo dua mimi naitaka na mimi nina shida na maruhani hao nao, nafanya nini? Sasa hii ni elimu, hapa tutakuwa sina muda. Kuna maandalizi ambayo unatakiwa uyaandae katika dua yako. Kuna mafusho maalum utafute, kuna vitu vitafute viweke pale, buhuri zote zitimie, na wewe mwenyewe unatakiwa uvae nguo gani iliyokuwa safi ya usafi wa aina gani, uelekee kibla. Kuna masharti ambayo utakuwa unayataja, lakini utanitafuta katika namba zangu za 0714 65 71 73, au unaweza kufika ofisini kwangu pale Vikindu Magogo Matatu. Kwa hiyo hiyo haina shaka biidhnillah, namba ipo nadhani unaiona. Tunaendelea leo, tunatoa elimu pana sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hiya asma al-bahima idha takallamta biha ala jabal ala al-habaira bu'ilat bihi wa harra lisanihi wa alaqat al-adui wa hasad. Lakini dua hiyo itakwenda kumvunja adui na yule aliyekufanyia husda. Manake wakija wale, ushatia nia, mimi nimetia nia hii, nimefanya dua hii al-latifatu ar-rahmatul udhma, dua hii ya rahmatul udhma, lakini kuna watu wananitesa, wananifanyia uchawi, familia yangu inahangaika, na leo nasoma dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua hii nia unajua wewe mwenyewe. Na dua hii anaweza kusomewa mtu popote alipo. Kama hana kitabu hichi, basi inshallah biidhnillah anaweza kufanyiwa dua. Nimeipata katika kitabu gani? Sema shekhe, hayo unayozungumza kitabu gani? Kinaitwa Al-Ajnasu Lisaffu Ibn Barikhiya, Ibn Barikhiya cha Imamu Ibn Barikhiya, huyu Imamu Ibn Mawsu'ati Nuri Almutabaa, kitabu hicho kinaitwa Al-Ajnas li Safwat ibn Bariya. Inapatikana maneno haya, kimetungwa na mwanachuoni mkubwa, anasema jinsi ya kuwashusha wale maruhani na malaika wa kusimamia katika jambo lako katika maeneo mbalimbali. Watafsiruha wa hasad, kama alivyosema uhasadi vile vile inaondoka. Watasrifuha biidhnillahi ta'ala hiya aqdi wal-lisani wal-hijab, na kuwafunga midomo watu waliokuwa wanakuandama. Ya Latifatu Husani Rahma, hii dua hii inawafunga hata waliokuwa wamekuandama midomo ya aina mbalimbali, biiqtari al-ardhi, wale ambao wanaishi nao katika ardhi. La yakhalifu ahadu anhu anka, na hakuna hata ombi lako moja ambalo utalilizungumza pale basi likaenda bure bure tu kwamba bure lisiweze kutimizwa. Leo tutamalizia na al-Latifatu ar-Rabi'a, uradi wa nne, kwa sababu muda ni mkubwa na hizi ziko nyiradi saba, na kila nyiradi saba za kufanya hizi kwa ajili ya hawa maruhani na malaikatur rahmani wakashuka ukaweza kutimiza lile jambo lako. Ziko saba na zote zinakwenda katika mfumo maalum. Al-Latifatu ar-Rabi'a, uradi wa nne, fil asma al-maktubati ala jibala Jibril alayhi salam, ni yale majina ambayo yameandikwa katika ubale wa nini tunasema mbawa ya Jibril. Jibril Mtume anasema ana mbawa zake zile 600. Kwa kuna katika zile mbawa zake zile kuna maneno ambayo yameandikwa pale, ala shamali alqadri muntadhiru ma yu'minu bihi min alwahshi alilahi, yanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina yale yameandikwa sawa. Wa ya almalaikatu almukhassasa billauni almahabati bikulli ilmi wal ilmi warabi'i da'wahum biha ajabu. Basi kila aliyekuwa na shida, kila aliyekuwa na mtihani, basi uwezo Allah akisoma uradi huu, basi Mwenyezi Mungu anajibu. Ni uradi gani? Uradi wa nne huo unakwenda tasha tashman tashahu bihanati humitatin hubitin jalla Allah azza wa jalla wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu akbar. Tafsiri bilughati al-arabiyya, tafsiri yake kwa lugha ya Kiarabu, subhanaka, umetukuka ya hayyu, ewe mwenye kuwa hai. Subhanaka ya qayyum, umetukuka ewe Mwenyezi Mungu. Subhanaka ya amad, subhanaka ya man lam yalid wa lam yulad, umetukuka wewe ambaye hujazaa wala hujazaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala huna mfano wa kitu chochote. La ilaha illa anta, hakuna isipokuwa wewe. Wala qadirun ghairuka, hakuna aliyekuwa mbora kuliko wewe. Wala maabudun siwaka, wala hakuna anayeabudiwa asiyekuwa wewe. Hebu niambie maneno haya, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Umekaa katika kikao chako tukufu na nguo zako nyeupe, umetia buhuri zako pale zote zile 32, alafu umeweka vitu vyako vyote pale, unasema subhanaka ya hayyu, subhanaka ya qayyum, subhanaka ya amadu, subhanaka ya man lam yalid wa lam yulad, subhanaka lam yakun lahu kufuwan ahad, la ilaha illa anta wala qadirun ghayruka wala ma'budun siwaka. Nimezungumza haya maneno ya Kiarabu kwa sababu hili neno la Kiibrania nalihofia nikiendelea kutamka tamka maneno haya watapandisha watu na itakuwa hakuna wa kuwazuia. Kwa mfano uko Marekani, uko Ulaya, uko Qatar, uko United States of America, labda uko katika nchi zote ambayo unasikia channel hii, nikitamka maneno haya ya Kiebrania na maneno haya ya kutoa majina kutamka haya na hii dua nikitamka kwa maneno ya lugha ile ile ambayo majini wanaielewa, si unaelewa kabisa kwamba hii ni lugha ambayo majini wanaielewa. Sasa nikiendelea kutamka sana lugha hii huenda ukapata tabu. Kwa mfano nikitamka tena hapa hiya tansali hashabaduhu barimatan harkushin huwa sutu jalla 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 sahibul ism. Sasa wewe utapandisha, lakini maana yake kumbe ni subhanaka la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum, kwa maneno kwamba ile ni dua tu, yale ni maneno ni dua, na ndio maana wanatamkishwa, na ndio maana watu wenye majini wanapokuja ofisini kwetu sisi wala hatupati tabu. Una jini, tushasoma Qur'ani sana, tukiona huyu jini hatoki, tunatamka maneno haya sasa yale halisi ambayo yule jini anayajua kwa lugha yake, anajua kwa lugha yake, kwa hiyo anatoka mwenyewe. Tukisema tu hai matari haishatu ila hutin mashhurin qanashin dhirmatin, kwa hiyo yale maneno yakimkanyaga yule anasikia ile lugha ya kwao, anajua ala, mimi ni jini natoka katika ukoo fulani, naambiwa naitwa kwa lugha ya kwetu, natoka. Na majini wana lugha zao za kuwatoa, sio kila mtu anaweza kuondosha majini biidhnillahi jalla waala. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi, hiyo ndo al-ajnasu arruhaniyatul udhma, ni dua maalum ambayo inafanywa kuwakaribisha maruhani kwa mtu mwenye kutaka utajiri, mwenye kutaka mali. Una zaidi, una jambo lako muhimu, una maneno yako, una uchawi umefungukana.
Unahitaji uchawi ule ili mradi utolewe kwa maneno, kwa kuamrishwa, basi inshallah namba zetu zinapatikana hapo ambazo unazoziona, au unaweza kunipigia, lakini unaweza kufika ofisini. Siku ya Jumatatu ni siku ya kusikiliza watu wenye matatizo mbalimbali. Siku ya Jumanne ni siku ya kusafisha nuru kwa watu ambao wana matatizo mikosi. Siku ya Jumatano ni siku ambayo watu kutolewa sihiri. Siku ya Alhamisi ni siku ya al-abyadhu al-launi kwa wale wenye matatizo misukosuko ya kazi. Lakini siku ya Ijumaa ni tajul arus, ni siku ya kuombea maharusi. Lakini siku ya Jumamosi ni vita vya kichawi, na siku ya Jumapili ni yaumul marbut kwa wale waliofungwa. Kwa hiyo unaweza kuangalia siku gani katika wiki hizo unaweza ukaja pale Vikindu Magogo Matatu, Sheikh Salum Damba. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.